ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وتركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم كما أوصي نفسي الضعيف بتقوى الله سبحانه وتعالى، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. إخوة الإيمان، يقول الله سبحانه وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, waambie waja wangu ewe Muhammad, qul, sema ewe Muhammad, bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Waambie ewe Muhammad, kutokamana na fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hayo ambayo mmewafikishiwa nayo na kwa hayo ambayo mlioyapata, basi furahini. Ikhwatal iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna likulli qaumin aida wa hadha aiduna, hakika kila qaum, hakika kila watu, kila zama, kila jamii wana idi yao, na hii ni idi yetu, idi ambayo inakuwa inaambatanishwa baada ya ibada, tofauti na idi zingine zote ambazo zilikuwepo na zinakuwepo. Idi zingine watu huwa wanaambatanisha na maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini idi yetu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tufurahi, idi hii imekuja baada ya ibada. Idi hizi zimekuja baada ya kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Ramadhan hakuna kumi bora kama miongoni mwa kumi la mwisho la Ramadhani. Katika Ramadhani nzima kumi la mwisho ndio kumi bora ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya ibada kwa wingi na anashajiisha umati wake katika kufanya ibada kwa wingi. Baada ya kumaliza kipindi cha ibada, hapo mnapoingia mbele ni Eid, kwa sababu mmetoka katika kumwelekea Mola wenu. Furahini kwa hilo. Allah subhanahu wa ta'ala amekusameheni kwa yale ambayo mlioyafanya, mlioteleza katika kipindi hichi cha daura arruhiya arramadhania, mkimaliza nayo tufurahini katika hilo. Hivyo hivyo katika Eidul Adha. Ikhwat al-iman, hivi punde tu tulikuwa tupo katika masiku 10 na leo ni siku ya mwisho. Hivi punde tu tulikuwa tuko katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na ibada mbalimbali. Leo hii tunamalizia katika yale masiku 10. Leo tumeingia kwenye idi yetu, wa hadha iduna, inna likulli qaumin aidan wa hadha iduna. Ikhwat al-iman, wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnasi yawma alhaji alakbar. Samma Allahu subhanahu wa ta'ala hadha alyawm alhaji alakbar. Allah subhanahu wa ta'ala ameiita siku hii ya leo ni siku kubwa, haji alakbar. Kwa nini ameita haji alakbar, ikhwat aliman? Kwa sababu muadhamu arkan wa muadhamu alumur alladhi yaqumu biha alhaj fi hadha alyawm, katika mambo mengi ambayo anafanya haji kule anapokuwepo Makka, anafanya siku ya leo.
Leo ni siku ambayo watu watanyoa, watu watapunguza nywele zao. Leo ni siku ambayo watu watachinja haji zao. Leo ni siku ambayo Haj atakuwa ni mwenye kufanya jamarati al-aqaba. Leo ni siku ambayo Haj ataenda kutufu tawafu al-ifadha pamoja na sa'i. Leo mambo mengi ambayo Haj atayafanya siku ya leo, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameiita siku hii ni Hajjul Akbar. Ikhwat al-iman, hii ni miongoni mwa siku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema a'dhamu al-ayami inda Allah subhanahu wa ta'ala yawma an-nahri thumma yawma al-qarn, hakika miongoni mwa masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku hii ya yaumun nahr, siku ya kuchinja. Sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma an-nahri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameita siku hii ni siku ya kuchinja. Naam, ni siku ya kuchinja, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuhalalishia kumwaga damu kwa wingi kwa kadri ya uwezo wako. Ikhwatal iman, hata kama aja alislam watasema kwamba hakuna jarima ambayo Waislamu wanaifanya katika mwaka mzima kama jarima ambayo ya kuua wanyama siku kama ya leo, kama jarima ambayo Waislamu wanayofanya katika kuchinja siku ya leo. La hasha wa kalla, bal hii ni izza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, kwa sababu idi yetu hatuna tunachokifanya isipokuwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idi za wenginezo walikuwa zamani wanachinja watoto wao kwa mnasaba kujikurubisha kwa Mwenyezi wao. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameondosha hii mila mbovu, ameondosha hii kaida mbovu na kutuletea kaida nzuri na utaratibu mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kwa namna ambavyo walivyokuwa wakifanya, wakadhalika zayyana likathirin min almushrikina qatla auladihim shurakauhum liyurduhum waliyalbisu alaihim dinahum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo ndivyo ambavyo sheitan laanatullahi alaihi alivyoweza kuwapambia wasiokuwa Waislamu, ambapo wakawa ni wenye kuchinja watoto wao kwa mnasaba, kwa kujikurubisha kwenye mingu yao. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hawa ni watu ambao khasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilm, hawa ni watu ambao wamekula hasara mno kwa sababu tu wanachinja watoto wao. Ikhwatal iman, hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa ada zao, mila zao katika ayadi zao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea rahmatan wa rafatan fi hadha ad-din, fahalla lana albahaima an nadhbahu, fahalla lana albahaima an nahrahum. Allah subhanahu wa ta'ala ametubadilishia na kutuletea kutokamana na rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea wanyama tuwachinje. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Ikhwata liman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameita siku hii ni siku ya kuchinja, na kwa sababu kubwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea namna ambavyo Allah jalla jalalu alivyomtoa alivyomfanya Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam kuwa kichinjwa kwa umma huu, badala yake akambadilishia Allah jalla jalalu, akamletea kichinjwa ambacho kitakuwa ndio halali baada yake Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa umma huu mzima utakaobakia. Ikhwat al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia Nabii Allah Ibrahim mitihani mbalimbali, na katika hili kuna wakfa, na ndio maana Muislamu anapaswa ajigambe kwamba hadha yaumun nahr, hadha yaumun nahri, hii ni siku ya kuchinja. Ikhwata al-iman, shau am abau, wamekubali au wamekataa, hadha yaumun nahr. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe amechinja katika siku kama hii. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mitihani mingi Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa mitihani ambayo Allah jalla jalalu amempatia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa amekataliwa na watu wake, wakaamua kumchoma moto. Ikhwata al-iman, wa hadha balaun wabtilaun min Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kubwa ya kuchoma moto ni nini? Ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anachoma moto Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah akamuokoa. Baada ya hapo akamletea balaa kuwa kubwa ambalo Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama wanazuoni wanavyotuambia, Allah hakumbariki kizazi mpaka umri ambao umekwenda takriban miaka 80 na kuendelea, ndio Allah subhanahu wa ta'ala Akamjalia kizazi, rabbi habli dhurriyatan saliha, ya Rabbi nakuomba nijalie kizazi chema. Allah anambariki mtoto wake wa kwanza kipindi cha utu uzima mno, kipindi hicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anampatia mtoto huyo, anamletea mtihani mwingine, wakati ambapo baba ndo kwanza anamkabili mtoto wake kwa shafaka ambayo alikuwa nayo mzazi kwa mtoto wake inakuwa kubwa, na hasatan akiwa amechelewa umri, amezaa ina hali mtu mzima. Allah jalla jalalu anamwambia mchukue mkeo kamuache fi wadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, kamwache huko Makka, kamwache huko katika jangwa ambalo jangwa hilo halina chakula, halina kinywaji, halina chochote, halafu anaambiwa mwache hapo yeye aondoke. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa hadha balaun adhim, ikhwat aliman, balaun adhim, wala yashuru dhalika illa man dhaqahu, hakuna mwenye kuhisi balaa hili isipokuwa yule ambaye amelionja. Ikhwat aliman, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam anamuacha Hajar na mwanawe Ismail, anaondoka. Hajar anamuuliza Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya Ibrahim, liman tatrukna, unatuacha hapa kwa nani? Hapa hakuna mtu, hapa hakuna mti, hapa hakuna kinywaji wala chakula, tulichokibeba ni kidogo. Kwa nini unatuacha unaondoka? Ibrahim alayhi salatu wassalam hamjibu wala hamwelekei, ili asija akapata rafatan wa shafaqa, akaamua kuondoka. Bado anamuuliza kwa mara ya pili, Ibrahim, unatuachia kwa nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam amenyamaza kimya. Mara ya tatu anamuuliza, Allahu amaraka bihadha, Allah ndo amekuamrisha hivi utuache hapa katika jangwa hili? Anaambia naam, Allahu amarani bihadha, Allah subhanahu wa ta'ala ndo ameniamrisha hivyo. Allah jalla jalalu akamtunza Nabii Allahi Ismail alayhi salatu wassalam na Hajar pale mpaka akawa mkubwa Nabii Allahi Ismail alayhi salatu wassalam. Wa fi hadha yati balaun fawqa albala, na hapa linakuja janga lilokuwa kubwa mno, janga ambalo Nabii Allahi Ibrahim alayhi salatu wassalam anarudi Makka, anamkuta Ismail alayhi salatu wassalam tayari ameanza kutembea, tayari ni kijana shupavu, kwa namna ambavyo yeyote mzazi akiwa kijana huwa anajigamba kwa ujana wake, lakini akiwa mtu mzima huwa anajigamba kwa watoto wake. Huyo mtoto ambaye unajigamba naye, tena mtoto mmoja tu ambaye Allah jalla jalalu amempatia katika muda wa kuchelewa mno, huyo huyo, falamma balagha ma'ahu saya, alipofika kipindi ambapo Ibrahim alayhi salatu wassalam msaada mkubwa anaupata kupitia mwanawe, kipindi hichi ambacho baba anakuwa anamhitaji mno mwanawe ili aweze kumsaidia katika majambo yake. Kipindi hicho Allah anampatia mtihani, anamuotesha tu, si kwamba amekuja Jibril alayhi salatu wassalam, amemuotesha tu, anamwambia umchinje mwanao. Wa hadha balaun adhim. Wallahi naqifu fi hadha almawqif ikhwata aliman, mawqifun adhimatun, ni mawqifun bahiratun, ni mawqifun mudhila. Hebu tusimame tuangalie mashhadi hii na tusome kitu katika hapa, katika hili ikhwata aliman. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwotesha Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam hili jambo, wanazuoni wanasema siku ya kwanza kuoteshwa ni siku ya mwezi 8 ambayo ni yaumu tarwiya. Hapo ndipo ambapo Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam ameanza kuoteshwa jambo hili. Pia akaoteshwa tena na tena mpaka ilipofika siku kama ya leo, anamwambia mwanawe twenzetu. Kufika huko mbele anamwambia ya bunayya inni ara fil manam, ewe mwanangu, mimi nina hali ya kuona ona, yani si mara moja, ninaona zaidi ya mara moja. Ara fil manam anni adhbahuka fandhur madha tara, mwanangu, nimeoteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ninakuchinja, au nimeoteshwa kwamba mimi nakuchinja, angalia. Tutekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni mtihani wa Ibrahim alayhi salatu wassalam kutaka kujua malezi ya mwanawe alipomwacha na mama yake yalikuwa ni malezi bora. Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam anamwambiaje? Fandhur madha tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ewe Allah, fanya ambacho ulichoamrishwa. Moja kwa moja Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam alijua hadha ruya min Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii ndoto inatoka kwa Allah jalla jalalu, si mina shaitan. Wa ru'a al-anbiya haqqun, na ruya ni ndoto za mitume ni haki, ni wahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari ikafika muda Nabii Allahi Ibrahim alayhi salatu wassalam anataka kutekeleza hili jambo. Allah jalla jalalu anasema falamma aslama watallahu liljabin, walipojisalimisha wote wawili, Nabii Allahi Ibrahim alikuwa tayari kutekeleza, Nabii Allahi Ismail alikuwa tayari kutekeleza amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma aslama watallahu liljabin, na akamuinamisha kifudifudi ili mradi asimuone tena. Wanazuoni anasema Nabii Allahi Ismail alayhi salatu wassalam ndiye aliyemwambia baba yake, ya abati idhbahni wa ana muttajihun fil ard, nichinje ile hali mimi nimeelekea ardhi, isipokuwa yani usifanye nimeelekea mbinguni, ninakuelekea wewe, ili ukapata huruma ya abati. Fanya hivyo, tekeleza amri hiyo, ila hali saratani, umenilaza chini kwenye ardhi unanichinja. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam akamlaza, wanadainahu ya Ibrahim. Pale pale wanazuoni wanatuambia Nabii Allah Ibrahim alimchinja zaidi ya mara mbili, akitekeleza mara ya kwanza, mara ya pili. Na hapo malaika wote wanashuhudia amri hii, wanashuhudia tukio hili adhim, mtoto baba anamchinja mwanao. Yani kana kwamba, hebu tutasawar leo, umeona kwenye filamu fulani hivi mtu anataka kumchinja fulani au steering yule anataka kuuliwa, unajiuliza wakati gani inakuja al-inqadh, wakati gani inakuja rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo mashhadi ilikuwa. Malaika wanamwangalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ma hadha ya Allah wa madha faala Ibrahim hatta yu'mar bidhalik. Na kwa nini Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam anaamrishwa mambo haya? Je, huwa irtakaba dhanban? Je, amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala hatta yuaqibahu, mpaka Allah jalla jalalu anamaaqib, anampatia iqabu iliyokuwa nzito kama hii. Madha faala Ismail alayhi salatu wassalam, kitu gani amefanya Ismail hatta yakunu fidyatan lihadhihi lumma jamian, mpaka anakuwa ni fidia kwa umma huu mzima, achinjwe yeye ili baadaye na sisi tuwe ni wenye kuchinja watoto wetu. Kwa nini amefanya? Amemfanyia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kalla la hasha, hajamfanyia Allah chochote isipokuwa hii ni ibada ya Allah jalla jalalu. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake afanye hivyo. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim kad saddakta ruya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwita Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kwamba umeisadikisha ndoto yako. Walihadha kana Ibrahim alayhi salatu wassalam umma. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ukimwona yeye ndo umemfananisha umma mzima, umma mzima ambavyo utakavyofananisha ndivyo ambavyo Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyo. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan, ikhwata al-iman. Na ndio maana tukasema hii ni ibada ya kuchinja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia ya Ibrahim kad saddakta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin wa fadainahu bidhibhin adhim inna hadha lahuwa albalau almubin wa fadainahu bidhibhin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala amemwita mtume wake kwamba ni miongoni mwa waja wema. Kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kupanda daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kufika daraja ya wema muhsinin, ambayo daraja ya mwanzo ni ya Uislamu, kisha ya umuumini, kisha unaingia katika daraja ya ihsan, kutekeleza tu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Ikhwata aliman, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kitendo hichi ulichokifanya leo ni kitendo ambacho tumekiacha kwa umma zitakazokuja mpaka yaumul qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Ikhwata al-iman, leo mahujaji watakuwa ni wenye kuchinja siku ya leo. Leo mahujaji watamwaga damu, na hii si lengo kubwa, ni ibada, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Haimfiki Allah subhanahu wa ta'ala damu ambazo tunazozimwaga, haimfiki Allah subhanahu wa ta'ala vichinjwa nyama ambayo tunayokula, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anachokiangalia ni takwa, takwa yako kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao waseme hatuna huruma na wanyama, leo tunawachinja wengi, lakini hii ni takwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana mahujaji na wao wanamwaga damu leo. Ikhwata al-iman, ana lastu fi lhujaji ya rabbi lwara, ana lastu fi lhujaji ya rabbi lwara, lakina qalbi bilmahabbati kabbara labbaika ma nabadha alfuadu wama daa da'in wama damu biainin qad jara labbaika u'linuha bikulli tadhallulin labbaika u'linuha bikulli tadhallulin labbaika mamtalaat biha ummu lqura labbaika ya dhal judi ma qalbun hafa lilafwi minka wa bilkhudui tadhallula. Ikhwata liman, darsa ambayo tunaichukua leo katika mafunzo haya ambayo tumeelezea ni kuwa na tadhallul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa tayari kutekeleza awamiri llahi subhanahu wa ta'ala, kuwa tayari na kufanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha pasi na kujiuliza. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ikitoka, kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikitoka, fanyeni jambo fulani kwetu sisi, ma kana lahumul khiyara, hatuna khira, hatuna machaguzi, ni kutekeleza amri hiyo. Ikhwata liman, siku ya leo si siku laiq katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Farha yetu ya Uislamu ni farha ya ibada, kwa sababu tumetoka kwenye mausimu la ibada, kwa sababu tumetoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tufurahi kwa sababu Allah ametuacha huru na moto. Tufurahi kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametujibu maombi yetu tuliyomuomba jana. Tufurahi kwa sababu tumeonyesha idhlal mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo farha katika Uislamu na si kumwasi Allah jalla jalalu, hasatan fi ayami al-Eid. Waqad qila man asa Allah fi yawmi al-Eid fakaannama asahu yawma al-wa'id, mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku hizi zaidi ambazo Allah jalla jalalu ametuletea siku hizi ni shaairillah, ametuletea siku hizi kuwa ni miongoni mwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha muislamu anaenda na muasi Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba muislamu huyo amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama jaharatan. Ikhwata aliman, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahuna ma a'jalak malaika kulli man malak labbaika qad labbaitu lak labbaika qad labbaitu lak labbaika innal hamda lak wal mulku la sharika lak ma khaba abdun sa'alak anta lahu haythu salak laulaka ya rabbi halaka labbaika innal hamda lak wal mulka la sharika lak. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Allahumma inna natawajjah ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'ata al-ijaba yassir alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hawaijana ya arhamar rahimin. Allahumma aslih wulata almuslimin ووفقهم بالعدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير.